Hujambo mtazamaji wa News Update Media, nikukaribishe leo. Nimekutana na mbunge wa jimbo la Ilemela na nipo naye hapa kuweza kuzungumza naye machache na kutaka kufahamu kuyajua yanayohusiana na The Angelina Cup, na nipo naye hapa ni Dr. Angeline Mabula, yeye ni mbunge wa jimbo la Ilemela. Tukitaka kufahamu, tukitaka kudadavua kuhusiana na hali ya michezo katika jimbo la Ilemela hususan ile ligi ya The Angelina Cup ambayo leo tunaizungumzia hapa. Nikushukuru sana Dr. Angelina na nimefurahi kupata muda na kuzungumza na wewe.
Asante, nami nimefurahi kupata fursa hii.
Naam, pengine tungeanza na hii neno The Angelina Cup. Hii maanake nini hasa katika jimbo la Ilemela?
The Angeline Jimbo Cup manake inamtambulisha mbunge wa jimbo, lakini inamtambulisha mwandaaji wa mashindano hayo. Kwa hiyo wanaposema The Angeline Jimbo Cup manake ni mashindano ya ligi ya mpira ambayo yanasimamiwa na mbunge wa jimbo la Ilemela, jina lake ni Angeline.
Okay, na nimeona kuna michezo mbalimbali katika ligi hiyo, michezo ya mpira wa miguu, michezo ya karata, bao na michezo mingine. Nini target yake kwa undani zaidi, kwa kuwa wewe ni mwanzilishi na unafahamu malengo yake, pengine kwa kuhusisha michezo hii? Tumeona mara kadhaa wabunge wengi ama watu wengi wanaanzisha kwenye michezo hasa mpira wa miguu peke yake. Nyinyi mmekuja kitofauti kidogo.
Ya, nadhani ukiangalia historia ya The Angeline Jimbo Cup, huu ni msimu wa 6 toka nimeingia madarakani. Ilikuwa ni moja ya ahadi zangu kama mbunge, lakini vile vile ni ahadi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inaweza ikawemo kwenye ilani alafu ukashindwa kuitekeleza au ukaitekeleza mwaka mmoja ikakushinda, lakini nilivyoahidi na kwenye ilani ikawemo, manake natekeleza miaka yote. Tulianza na mpira wa miguu peke yake ukiwa ni wa vijana peke yao. Mwaka uliofuatia tulianza 2016. Mwaka uliofuatia wakaanza kulalamika baadhi, wanasema kwa nini mchezo mmoja? Kwa nini wengine hatushirikishwi? Kwa nini michezo mingine haishirikishwi? Kama ni football na wasichana wapo. Kwa mwaka uliofuatia tukaweka tena mchezo mwingine, tukaweka, nadhani tuliweka netball. Baadaye mwaka uliofuatia tukawa na football, netball, tukawa pia na volleyball. Kwa hiyo tulienda tunaongeza mchezo mmoja mmoja. Mwaka jana tulikuwa na michezo kama minne hivi, tulikuwa na football ya wanawake na wavulana, tukawa na netball, tukawa na volleyball, lakini tukawa na mchezo wa draft kwa mara ya kwanza. Mwaka huu tumeongeza michezo mingine miwili, tumeongeza mchezo wa karata, tumeongeza na mchezo wa bao. Na hii imetokana tu na wanamichezo wenyewe kuona kwamba michezo iko mingi. Kwa nini unajikita kwenye mpira wa miguu tu? Kwa nini unajikita kwenye netball peke yake? Tukaambia fursa ipo, michezo yoyote ambayo ipo na wapo wachezaji kwa kata zote, kwa sababu tunacheza kijimbo, hatuwezi kuchukua kata moja tukasema haya ni mashindano. Kwa lazima washindane wenyewe kwenye kata zao, alafu wakija mimi naendelea kwenye Jimbo Cup. Kwa ndio maana tumeenda tunaongeza mchezo mmoja mmoja kutegemeana na hitaji. Na hivi karibuni tutakwenda pia kwenye masuala ya wasanii, tutakwenda kwenye masuala ya nyimbo, ambazo nyimbo tunataka kwaya zishindane kuimba nyimbo ambazo zitaelezea mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka miwili pamoja na Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji, lakini pia na nyimbo ambazo zinaleta maadili kwa vijana. Tunaona maadili yamepotea. Kwa hiyo tukimaliza tu hakuna kupumzika, tunaingia kwenye mashindano ya kwaya.
Ya kwaya.
Tukitoka hapo watu wasanii nao wako wana maandalizi yao.
Sawa sawa.
Nimeambiwa kisha kuwa tayari wataniambia. Kwa sababu tunataka tupate ujumbe.
Pengine Naam, pengine Dokta, awali ilikuwa inaonekana kwamba mchezo wa drafti, mchezo wa karata na bao ni kupoteza muda tu, na hata viongozi wa serikali walikuwa wakijaribu kukataza michezo hiyo, ikiwahitaji vijana ama watu ambao wanacheza mchezo huo kujikita zaidi katika suala la uzalishaji mali ili kuweza kujenga taifa. Pengine mkakati upoje kuweza kuondoa ile dhana ya kwamba michezo hii haiwafanyi watu kujishughulisha na shughuli zingine?
Si kweli kwamba wanaposhiriki kwenye michezo hiyo wanashindwa kufanya kazi za uzalishaji. Unaangalia wanacheza saa ngapi, kwa sababu kazi tunafanya masaa 8. Kuna masaa 8 ya kupumzika, kuna masaa 8 mengine ambayo yapo, inategemea umegawa namna gani. Serikali ilikuja ikapiga kelele hasa kwenye mchezo wa pool na mambo mengine. Vijana walikuwa wanaanza asubuhi mpaka jioni. Sasa hapo serikali ndio ikapiga marufuku kwamba kwa nini watu wanashinda kwenye pool na wanashindwa kuzalisha mali, lakini ilikuwa inaruhusiwa kuanzia saa 10 kwenda mbele.
Mm. Ndio. Mbele.
Na michezo hii ukiangalia mingi ni michezo inayochezwa ndani, kwa maana ya indoor games.
Mm.
Kwa maana hiyo ni kwamba watu wanakuwa wameshafanya shughuli zao, jioni wanakwenda kupumzika pale, wanapumzisha akili zao kwa kucheza draft, kucheza bao, kucheza karata.
Nimeona jana ulicheza bao mheshimiwa, pengine na wewe ni mjuzi wa mchezo huu.
Mchezo wa bao nilikuwa naucheza, lakini ni ule wa zamani wanaita wa mababu eh.
Eh.
Lakini jana katika mchezo niliokwenda kuona niliona wanacheza kivingine kidogo.
Mm.
Ndio maana katika kucheza pale uliona kama na sita sita, kwa sababu nilikuwa kwanza nataka nijifunze pale unachezwaje, alafu ndio niweze kuingia, kwa sababu nilouzoea mimi sio niloukuta jana.
Ndio. Mm. Mm. Sawa, pengine mwitikio hupoje katika jimbo la Ilemela mara baada ya kuanzisha michezo mipya, kwa sababu awali mlianzisha mchezo wa football peke yake, mpira wa miguu, lakini baadaye mkaleta ubunifu huu, mkaleta wazo jipya la michezo mingine ya karata, bao na kadhalika.
Yeah.
Mwitikio upoje katika jimbo?
Mwitikio ni mkubwa sana sana tu, kwa sababu kwa mfano wale watu wa bao wanasema tusiishie kwenye Ilemela, wao wanaomba mshindi atakayepatikana basi aweze kushindana na wilaya zingine, na wakarejea mashindano haya waliwahi kuyafanya enzi za mkuu wa mkoa Ndikilo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikaambia kwa sababu ndo tumeanza kwenu kwa mara ya kwanza katika jimbo, basi tuone tunakwendaje, alafu huko baadaye tutaangalia.
Mm.
Tutaanza na jirani yangu hapa Stanislaus Mabula, mheshimiwa mbunge wa Nyamagana, kama atakuwa tayari naye basi tutaona.
Ndio. Mm.
Na hata kwenye football ambayo tunakwenda kumpata mshindi kesho, tulishaongea na Mabula kwamba baadaye mshindi wake atashindana na Ilemela, tutakuwa na home and away, alafu tuone mshindi nani kati ya haya majimbo mawili.
Mm. Mm. Na Ilemela. Mm. Hii ni wazo zuri sana. Nimepitia kijitabu chako kile cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa mwaka 2000. Nadhani ilifanyika pale CCM Kirumba miezi mitatu miwili iliyopita nyuma, mwezi wa 8 of course.
Mwezi wa 8 tu tarehe 10 na
Pengine mkakati upoje katika kukutanisha hizi wilaya mbili? Labda pengine kwa miaka ijayo, kwa kuwa tumeanza tu Ilemela na kwa mchezo mmoja, pengine pia tunaweza tukapata wilaya zingine, hatimaye Mwanza mzima. Mkakati upoje nyinyi kama wabunge kutaka kuwaunganisha vijana ili kuinua vipaji vipya vya kimichezo na hata nyinyi wenyewe pia kujitangaza?
wabunge wa mkoa wa Mwanza, na wazo liloleta ni wazo jema, na kwa sababu karibu majimbo yote yanafanya michezo hii, kila mmoja anafanya kwa namna anavyoweza.
Ndio.
Kwa hiyo tunapoweza kuunganisha kwa wilaya zote, nadhani inaweza ikawa vizuri zaidi.
Mm.
Sasa hilo wazo mimi nalichukua, nitawapa wenzangu waone watafanyaje. Lakini kwa kuanza, kama nilivyosema, tumeongea na Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana, kwamba tushindanishe hizi timu zetu mbili baada ya kuwa tumemaliza.
Mm.
Kwa hiyo pengine tukimaliza hii, wakiona itakavyokuwa, wanaweza kavutiwa na wengine kutaka kushiriki sasa kimkoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni wazo tutawapa tuone litakuwaje.
Sawa sawa. Mimi mzuri sana katika mchezo wa karata, wewe mzuri kwenye mchezo wa bao. Pengine ningependa kufahamu na hata watazamaji pia wangetaka kujua hizi hatua za kuwahusisha washindanaji mpaka kufikia hatua, nimeona kesho tunaingia kwenye fainali zenyewe, hatua za kuwapata wachezaji bao, wachezaji karata, kuanzia hatua za awali, sijajua kuna hatua gani kwenye football, tuna hatua za raundi ya makundi mpaka kufikia fainali yenyewe. Pengine kuna mchakato gani na hatua zipi timu zinapitia mpaka kufikia fainali?
Kwenye mchezo, kwa mfano mchezo wa bao, wana clubs katika kata mbalimbali.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wameshindanisha zile club zao za kwenye kata, wameshindanisha pale mpaka kupata hao wana finalist ambao watakwenda kucheza kesho. Vivyo hivyo na kwenye draft ndivyo wanavyofanya, wana timu katika kata mbalimbali.
Mm.
Na kwa draft unakuta kuna wengine kata moja inakuwa labda na klabu mbili hivi. Sasa wao hawaangalii habari ya kata, wao wanahesabu zile clubs walizonazo. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba clubs zinashindana and then mshindi akipatikana ndio huyo mimi namhesabu.
Mm.
Na kwa sababu wao wameingia katikati ya mchezo wakati tunafikia mwishoni, kwa hiyo tumeanza na club kama 8 hivi.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kati ya kata 19 tumeanza na clubs 8. Kwa hiyo watajipanga kwa mwaka kesho kuweza kuona kwamba kila kata inashiriki.
Mm.
Yeah.
Hamasa ipoje kwa wale ambao watashinda katika football, karata na hata bao? Hamasa ipoje kwa atakayepatikana mshindi?
Hamasa kwa maana ya zawadi, hamasa kwa maana ipi?
Of course, hamasa kwa maana ya zawadi ziko vizuri.
Zawadi zimekaa vizuri. Na anaweza kusema pengine jimbo la Ilemela linatoa zawadi Nono kidogo, maana nimejaribu kuangalia mashindano ya wengine maeneo mengine na zawadi wanazotoa.
Ndio.
Kwetu tuko vizuri, tuko vizuri sana.
Sawa sawa. Pengine hii nje kidogo na kile tunachokizungumzia, tumeona jana kama sikosei, shirikisho la mpira FIFA limeruhusu nchi za Afrika Mashariki kuweza kuhost ile AFCON ya mwaka 2027. Ndio kusema kwamba Tanzania hususan Afrika Mashariki tunakuwa kimichezo zaidi.
Of course, tunaona jinsi tunavyokwenda. Hata ukiangalia timu zetu zinafanya vizuri na AFCON tuliingia, kwa hiyo ni kitu ambacho tumeendelea nacho, lakini pia kuna timu ya wasichana ambayo naiona inavyocheza.
Ndio.
Nadhani juzi JKT wamechukua ubingwa na kama siku mbili tatu pia nimeona ile timu, nadhani ni national team nao wamecheza, wamefika ya Twiga Stars, yes.
Wamechukua, ndio. Twiga Stars unazungumzia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kimpira tunakuwa tofauti na tulivyokuwa, na ndio maana hata ile heshima sasa inakuwepo.
Ndio. Ndio.
Lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe ni chachu katika hizi hamasa ambazo zipo, kwa sababu ile habari aliyokuwa ananunua goli moja kwa shilingi kadhaa ilileta hamasa kubwa kwa wanamichezo kwenye clubs.
Kwa shilingi hamasa sana.
Kwa ndio maana unaona wanajituma sana katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, na huko huko pia tunapata ajira za vijana. Unaona watu wengi wanakwenda katika clubs mbalimbali, watu wanakuja wakati wa ligi tunavyoendelea, scouting inaendelea, baada ya mchezo naona watoto wanakwenda.
Kesho vilabu vyetu vinaenda kutuwakilisha kimataifa. Wewe uko timu gani? Maana kesho Yanga, Jumapili Simba.
Sasa tabu yako unauliza majibu, mi mwananchi bwana.
Ni mwananchi na
Lakini kwa sababu timu zote zinakwenda ni za Tanzania, kesho mimi nashangilia Tanzania kwa maana ya wawakilishi wetu Simba, Yanga.
nao. Kesho naanza Yanga.
Of course sina Simba atacheza, ndo wawakilishi wetu, na ndio maana anayeanza siku zote huwa ni mshindi, si ndio?
Jumapili. Kwa hiyo kesho tunaanza na key day pale Chamazi.
Anafungua njia vyema.
Kwamba tupite humu. Pengine mwisho kabisa, Dr. Angelina, una kipi cha kuwaambia hawa vijana ambao wapo katika jimbo lako la Ilemela katika engo ya michezo?
Nachotaka kusema nia na dhamira ya dhati ya mashindano haya ni kukuza vipaji, lakini pia ni kuweza kufanya vijana waonekane katika timu mbalimbali na waweze kupata timu za nje kwenda kucheza timu kubwa kubwa, hata hivi vilabu vya hapa nchini. Na kwetu sisi tuna historia kwa maana ya jimbo la Ilemela, na wote ni mashahidi. Tunao vijana kama watatu hivi, Kevin John ambaye yuko Ubelgiji, lakini tuna Andrea Michael yuko Dubai, tuna Jackson Simba yuko Marekani.
Ndio.
Hawa wote wametokana na the Angeline Jimbo Cup, wameonekana huko, lakini tunashirikiana sana na wale wenzetu wa Tanzania House of Football, na kwa sasa kuna vijana kama wanne ambao nao tayari wanajiandaa kwenda kuchezea klabu moja ambayo itawasomesha pia, wamepata scholarship ya Uingereza, Southampton inaitwa, ambao ni kijana Machumu Shimba, kuna Edward Tegete Tegile, kuna Rajabu Joseph na Michael Alois.
Ndio. Tegile.
Lakini hawa wote wanatokana na jimbo la Ilemela, wanatokana na malezi ambayo wanayapata huko, na ndio maana ile Tanzania House of Football ambayo iko inasimamiwa pia kuna kina Yafula, tunashirikiana kwa karibu ili kuweza kupata wachezaji wazuri ambao tunaweza pia kuwapeleka nje kama ambavyo tunaweza kusema. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba wale wanaofanya scouting ya wachezaji wasiangalie tu hizi klabu kubwa kubwa ambazo zina majina au zile zinazocheza labda ligi daraja la kwanza, waende kwenye hizi za chini, ndiko huko unaweza kupata vijana wadogo wenye vipaji na wenye ari na mchezo husika.
Sawa sawa.
Yeah.
Kesho ni fainali ya The Angeline Cup mwaka 2020, Angeline Jimbo Cup mwaka 2023.
Yes, Angeline Jimbo Cup. Ndio.
Pengine yapi maneno yako kuweza kuwahamasisha wana Ilemela kuweza kujitokeza CCM Kirumba?
Kwanza ni wahamasishe wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni siku nzima ni ya burudani. Tunaanza na jogging, watu wanatembea kutoka uwanja wa Sabasaba mpaka CCM Kirumba, lakini wakifika pale kuna burudani za kutosha. Tutakuwa na mabonanza kati ya machinga na bodaboda watacheza mpira.
Ndio.
Kutakuwa na watumishi wa serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi. Hizo ni burudani ambazo tutakuwa nazo, lakini pia tutakuwa na michezo ya kuvuta kamba, kuna kufukuza kuku, Kuna hiyo michezo ya draft niliyoisema, lakini pia kuna burudani nyingine ambayo nitamwachia Dokia ataiongea vizuri zaidi, ambayo nao kesho atakwenda kuburudika nayo.
Okay.
Kuna hiyo michezo ya wanawake, netball, volleyball ambayo yote itakuwepo hapo. Lakini kuna moja ambayo tunataka kuiweka, watu wajiandae, ambayo ni surprise, japokuwa nitaisema hapa lakini si wote watakaosikiliza na kuona.
Sawa sawa.
Kuna mashindano ya kula pia, wali wa moto.
Kula msosi?
Yes, wali wa moto.
Nadhani hapa ndugu yangu Kondo Yusuf
Awe mtafute tu anayejiona bingwa ubwabwa wa moto anapewa dakika chache kula amalize.
tamtafuta hapa afanye kazi vizuri. Bwana we. Okay.
Kwa hiyo naye ni moja ya burudani itakazokuwepo pale kesho hiyo.
Kesho hiyo nitakuwa naye.
Nakwambia kutakuwa na michezo ya kutosha, burudani ya kutosha.
Yeye ni mzuri na ni bingwa sana wa kula hivyo. Kule Morogoro kwao aliwahi pata jogoo kushinda
Atakutana na washindi wengine ambao nao wana speed.
kutoka Usukumani. Mimi nashukuru sana daktari kwa muda wako, nimefurahi kuzungumza na wewe.
Asante naomba tu Watanzania kesho, hasa Wanailemela na Mwanza waone ni siku ya burudani, lakini ni siku ambayo tunakwenda kuona vijana wetu namna wanavyoonyesha. Ni siku ambayo tunakwenda kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakwenda kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa ni mdau mkubwa wa michezo.
Naam.
Aone kwamba hata huku chini kuna vijana wanaweza kucheza na wakawakilisha taifa. Vijana wanaweza kutoa burudani ya kutosha kabisa.
Asante sana daktari.
Na Doki atakuwepo. Sasa Doki najua ana mambo yake ambaye ana masuala ya mama nini? Mama Cup.
Mama Cup.
Sasa Angeline pamoja na Mama Cup tumefanya mambo yetu kwa mwezi mmoja hapa, kesho wataona mambo yao.
Dokta, pengine haya yote kuna wadau mbalimbali ambao wanafuatilia hivi sasa, kuna rai gani kutoka kwao ambao unaweza kuwafikishia?
Kwanza nitoe shukurani tu kwa wadau kadhaa ambao wamesaidiana na The Angeline Foundation kuhakikisha The Angeline Jimbo Cup inakwenda vizuri. Wamejitokeza wadau wengi na wengine tumekuwa nao toka tunaanza mwaka wa kwanza.
Ndio.
Wamekuwa wakisupport kila mwaka, wanatoa support. Watatoa support ya vifaa vya michezo, wanaweza kutoa support ya cash, ambao tunasema wamekuwa ni wadau ambao wanatutia moyo pia katika kufanya hii kazi, kwa sababu tunajua michezo pia ni gharama.
Sawa.
Kama huna wadau wanaoweza kufanya kazi pamoja na wewe unaweza ukapata shida. Na kesho tunategemea pia kutoa vyeti kwa ajili ya shukurani kwa namna ambavyo walivyoweza kutusaidia na wamekuwa wa msaada kwa miaka yote. Tutoe rai tena kwa wengine ambao ni wapenzi wa michezo, lakini ni watu ambao pengine wana uwezo, wanaweza wakasaidia. Lengo langu ni kuona vipaji vinanyanyuka. Sasa hatuwezi kuviibua vipaji kama hatuwezi kuwafikia huko chini waliko, lakini pia kama hatuwezi kuzibeba zile gharama za uendeshaji. Zingatia hili, ili haya mashindano yameanza toka mwezi wa 8, nadhani kwenye tarehe 18 ambapo tulianza taratibu taratibu mpaka tumefikia hapa, ni mwezi na zaidi. Sasa kuendesha mashindano kwa mwezi mzima na zaidi inahitaji pia uwe na muscles nzuri katika swala zima la uendeshaji. Kwa hiyo niseme natoa shukurani kwa wadau wote, na sijui tuwataje hapa, tutawataja kesho, sijui, nadhani kesho tutapowapa cheti tutapata muda mzuri kesho tutawataja, tutawazungumza na sema kwa kweli tunashukuru kwa dhati ya moyo.
Pengine tutapata muda mzuri kwa sababu tutakuwa live, tutawazungumzia. Sawa sawa.
Lakini zaidi zaidi ni The Angeline Foundation ambao ndo wamekuwa mdau mkubwa na kuwatafuta wale wote ambao wamekuwa wakitupa support.
Naam, mtazamaji wa News Update Media, nilikuwa na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula ambaye pia ametuletea The Angeline Jimbo Cup ambapo kesho tarehe 30 mwezi huu ndiyo itakuwa fainali kwa mwaka huu 2023. Itafanyika pale CCM Kirumba hapa Mwanza, na pengine sisi News Update Media tutajisimika pale kukuletea mubashara kabisa katika simu yako ya kiganjani, katika TV yako ya kiganjani, tukipatikana kama News Update Media. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukamilisha interview hii, mimi ni Rashid Mlawa, asante.